Chimbo School of Thought, leo tena tunaendelea kupiga story kama ilivyo kawaida, na kitu kikubwa kimoja ambacho tumekisema kila siku kwamba vitu vinavyopatikana kwenye chimbo mara nyingi havipatikani maeneo yote yote, inabidi u dig deep ili ukakutane na vitu kule ndani. Kama utaamua kuishia makanikia, that's you. Kama utaamua kutoka na donge lako moja hivi kubwa la dhahabu afu kwenda ukaliuza ukalitumia ukafaidika. Hapa ndipo Chimbo School of Thought. Mimi ni Diga One, naitwa Harris Kapiga, niko na Diga tu.
Henry Mwinuka.
Hivi unaweza kutupata wapi? Tumesema kwenye hizi platform zote za broadcast.
Of course unaweza ukatupata, tuko sehemu nyingi. Unajua tuna capitalize, Harris, opportunities ambazo karne ya 21 imetupa kwenye digital platforms, kuna podcasts, Spotify, Deezer, Amazon, tunapatikana huko kote. Lakini pia tunapatikana YouTube kupitia SNS, lakini at the same time tunapatikana kupitia kwenye Sauti, si ndio, Clouds, tutatusikia pale na vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
So tunajaribu kumfikia kila mtu kwenye eneo lake na kwa namna yake, kwa sababu unajua Harris, vitu ambavyo Chimbo inavifanya tunatamani kila mdau au kila mtu mwenye masikio au mwenye macho aone, sijui unanielewa eh?
Clouds FM.
Yes, kwa hiyo tuko kila sehemu, yani hakuna excuse.
Okay. Unaweza ukatupata mahali pote.
Yes.
Bana, katika vitu ambavyo mimi nimetamani afu sijawahi kuvipata. Unajua mimi sijawahi kufanya kazi posta.
Hujawahi kufanya kazi Posta?
Huko posta, maeneo ya posta, yani tangu nimeanza maisha maeneo yale, magorofa magorofa pale, ofisi zile.
Yani Posta unamaanisha town pale?
Kwa hiyo ukiniambia na mimi natoka posta na kuja kana naona huyu jamaa kana bahati sana, ametoka kijijini kanikuta mjini na mimi sijawahi kufanya kazi posta.
Ah.
Yaani kufanya tu kazi yani posta sijawahi.
Lakini mi nafikiri Posta ni eneo tu. Unajua kikubwa ni unaingiza kitu gani. Unaweza ukawa unafanya kazi Posta, kuna mtu anafanya kazi Kinondoni, anaingiza mzigo mkubwa.
Lakini sasa kuna matamanio yale mzee.
I understand. Unajua ndio maana nasema ni vizuri, watu wengi wanapenda kufanya, unajua, kwenye magorofa mengi na nini, town fulani hapo city center ni nzuri, lakini natoa tu challenge kwamba unaweza pia.
Majengo watu wako busy town fulani hivi. Yes, yes, that's what I'm talking about.
Alafu pia unajua Posta kuna watu wa kawaida kabisa.
Right.
Yaani kuna watu wanafanya mishemishe za kawaida sana.
Wache wafanye mishemishe, wauze samaki, wauze dagaa, it's okay.
In fact, yes. In fact, Sawa.
Mimi kama mimi, na mimi natoka zangu posta.
Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana nachotaka kukwambia.
Okay.
Yaani ukiamua pia unaweza.
Umenipoza kwa hiyo.
Ukiamua unaweza kufanya kazi town.
Basi sawa, asante kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi na tunahakikisha kwamba kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Leo tuna rafiki yetu best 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 ambaye nafikiri hujai kumuona sana, lakini kwa sababu ya chimbo ameingia mahali hapo tuweze kuchimbua pamoja. Lakini kumbuka kwamba kuna utaifa kwenye vile vyumba vinapatikana kwenye ile shimo, lakini pia kuna nywela, tutaweza kujua nywela nyingi kutokana na your friend ambaye hata sijamtaja jina lake, tutamtaja baadaye, lakini baadaye kwenye mastermind hapo tutakimbia, tutaendelea na kila kitu kwa vizuri zaidi.
Yeah. Yes. Bwana, kama niko excited sana leo kwa sababu niko excited kwa sababu huyu mtu ambaye yuko hapa kwanza hafanyifanyi sana, haongei ongei sana.
Go on. Ongea lakini vitendo ndio vinafanya kazi.
Yaani haongei sana, unamuona?
Alafu unajua ukimuona unaweza kufikiri fulani tu huyu yuko mahali fulani, lakini ukiingia kwenye chimbo unagundua mbona mshikaji mkubwa sana huyu.
Yes, he's doing great.
Yaani followers kwenye Instagram milioni 5.
Ana ushawishi, si tunasema. Ni influential.
Alafu jamaa mwenyewe yupo kama hayupo. Anyway, mimi nafikiri atatupa nywila zake hizo. Unajua unaweza kuwa star lakini pia kelele sio nyingi. Vitendo vyako ndio vinafanya pa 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 vinakwenda na kuwa vizuri zaidi.
Vitu vinaongea tu, sio?
Basi asante sana, endelea kuwa pamoja na sisi na chagua mahali sahihi ili ufahamu wako uweze kuwa tofauti, kwa sababu tuko mpata madini itakusaidia kuendelea mbele zaidi zaidi. Asante na karibu. Unaweza ukatupata kwenye podcast, umetuambia kwenye platform zote, kwenye Amazon Music, unaweza ukaenda wapi na wapi tena nikumbushe ili aweze kutusikiliza na kutuona pia.
Okay, kwenye podcast unaweza ukapita Spotify pale unatupata, and then unaweza ukapita Amazon Music pia, Chimbo utaipata, utaisikiza pia kupitia Podcast Addict, and then kuna hii nyingine ya Podchaser, na pia wale wadau wa Deezer Podcast unaweza ukatupata ukaipata Chimbo vizuri kabisa. Pia tumesema YouTube unaweza ukatupata SNS, unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata sessions nyingi zaidi za Chimbo, and then pia unaweza ukatusikia kupitia Clouds FM radio kila Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Yeah. SNS.
Yes.
Sasa ni wakati wa utaifa na bwana, mimi nilichokuwa nafikiri kwamba kati ya vitu ambavyo nahisi wabongo basi ni Waafrika kuna kashida tunako kakutunza taarifa.
Yeah.
Yaani unaweza ukapita, unaweza kutafuta taarifa za mtu usizione.
Kuhifadhi.
Kwa mfano, mtu labda anayeigiza, mtu anayeimba.
Yes.
Hivi ma DJs wangapi hapa Tanzania ambao tukisema kwamba DJ huyu ana website Tukapate zile information za kwake nyingi.
Ni ngumu sana. Apart from, of course, ukiachana na hizi social media pages kama Instagram, ndo nasema apart from huko, I understand.
Mimi namaanisha website ambayo www.
Nakwambia apart from hiki nachokuambia huko, mzee wangu, utachimbua sana. Utachimbua sana na unaweza usipate chochote.
Twende utaifa kwanza, afu nitarudi, nitarejea, nitakwambia kwa nini nimekuuliza hilo swali.
Bwana Harris, kwenye utaifa, kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia wanachimbo, unajua kwenye utaifa tunapenda kuzungumzia vitu ambavyo watu hatuvizungumzi kama taifa, lakini vinatija kwenye taifa letu na ni vya msingi.
Okay. Okay.
Sasa leo bwana, kipekee napenda tuiangalie sekta ya sanaa na burudani.
Karibu.
Unanielewa mzee wangu?
Karibu.
Sekta ya sanaa na burudani ni sekta ambayo kwa sasa hivi unaweza ukasema imesaidia sana pia kupunguza changamoto ya ukosefu au upungufu wa ajira rasmi.
Ukisema sekta ya sanaa na burudani unamaanisha nini?
Sanaa na burudani, yani maana entertainment sector, all of those, waigizaji, wanamuziki, waimbaji, DJs, producers, lakini pia unaweza ukagusia hata vyombo vya habari ambavyo vinafanya zaidi kazi za entertainment na burudani, si ndio?
Waigizaji, waimbaji, wachezaji, DJs, burudani. Okay.
Na unaweza ukaenda mbali pia, kuna watu wanafanya matamasha, kuna kumbi mbalimbali za starehe na vitu kama hivyo. Hiyo yote ni sekta ya burudani, ya sanaa na burudani.
Okay.
Sasa ni sekta ambayo nafikiri kwa muda mrefu imekuwa ikiangaliwa, yani inaangaliwa kama inachukuliwa poa niseme kwa sehemu fulani. Lakini Harris, ukifanya research unajua duniani sasa hivi tukizungumzia globally, unajua sekta ya sanaa peke yake, yani entertainment sector kwa mfano, burudani, ina utajiri au revenue, mapato yanayofikia takribani trilioni dola za Kimarekani trilioni 2.3.
Za Kimarekani.
Nashindwa kuelewa, yani nashindwa kuelewa ninaweza nikasema ni pesa gani, ni pesa ngapi dunia nzima, si ndio?
Kitanzania sio inaweza shilingi ngapi? Na hiyo ni kwa dunia nzima, si ndio?
Ni pesa ngapi ya Kitanzania? Yani ukiweka kwenye T shillings ni hela nyingi, ni manake unazungumzia trillions of money. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda ni bajeti ya nchi kadhaa. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa vizuri sana.
Ni sekta kubwa sana.
Nakuelewa vizuri sana.
Lakini pia hii sekta Harris, kwa mfano kwa Tanzania, takwimu zilizotoka mwaka 2022 zinaonyesha sekta ya sanaa na burudani ndio sekta ambayo ilikuwa kwa kasi zaidi kuliko sekta yoyote ya kiuchumi.
Huh?
Do you understand?
I don't. Tell me more.
Sikize mzee wangu. Mwaka 2022, sawa? Sekta zote za kiuchumi unazozijua wewe kwenye hii nchi, madini, utalii, si ndio? Tumezoea kuzitaja sana hizo.
Ambako mimi nafikiri huko ndio ambako kuna mahela.
Yaani huko ndo watu wanaonaga kama vile.
Yaani vitu vinakuwa vingi.
Sasa nakueleza, yani kwa ukuaji wa kasi. I'm not talking about numbers ya hiki kiliingiza nini, na ukuaji wa kasi ni sekta ya sanaa na burudani ndio iliongoza.
Wakasi. Okay.
Sijui unanielewa?
Yes.
Narudia tena, sisi kwenye utaifa tunataka tuongee vitu ambavyo I wouldn't like kusema ni uncomfortable conversation, lakini ni vitu ambavyo hatuvizungumzi, lakini ni vitu ambavyo vina umuhimu na vina tija kubwa sana kwenye nchi yetu.
Na nimekukatiza hapo. Ukiona mtu anaigiza, mtu anafanya DJ, mtu anafanya urembo, anafanya modeling, fashioning, na anaimba, tunaona kama ni watu ambao wamekosa shughuli za kufanya.
Fashion na nini. Yani hawana options.
Yaani by the way, umejua labda shule hazijaenda vizuri, hawako smart kichwani, kwa hiyo wanapata mahali pa kushikashika ili waweze kuendelea mbele zaidi.
Yes. Yes. Sasa nitakueleza kitu.
Tell me.
Falsafa ya viwanda, yani falsafa ya uanzishaji wa viwanda na kwa nini watu wanahimiza sana kwamba tuwe tuna viwanda, tuwe tuna viwanda. Falsafa ya viwanda Harris, ni kwa sababu kiwanda kina tabia ya kutoa ajira kwa zaidi ya mtu mmoja. Yaani kiwanda, ukijenga kiwanda utapata mfagiaji, utapata mhasibu, utapata mwanasheria, utapata pengine mtu wa human resource, huyu afisa uajiri, utapata dereva.
Kiwanda. Dereva,
Hiyo ndio tabia ya viwanda, na ndio maana mara nyingi kwenye kukabiliana na changamoto ya upungufu wa ajira duniani, nchi nyingi zimekuwa zikisisitiza sana kujenga viwanda.
viwanda
Sasa mimi ngoja nikwambie siri moja. Unafahamu kwamba wadau wa sanaa, yani msanii au mwigizaji, ni replica ya kiwanda.
au mwimbaji.
Yani msanii mmoja, sijui umenielewa?
How?
Ndio nataka nikupe sasa. Umenielewa kwanza msingi wa hoja yangu kwenye viwanda.
Nimeelewa kwa sababu kama kiwanda lazima kitengeneze ajira zaidi ya mtu mmoja wewe.
Sasa follow, naomba unifuatilie vizuri.
Sasa ukisema msanii au mdau
Sasa msanii kwa mfano mwanamuziki ambaye ameshajiinvest amejipata, atakuwa na manager. Huyu manager
kwanza huyo.
Analipwa
Atakula, atalipwa kwa sababu ya msanii, kazi yake ya sanaa.
na atakuwa na familia. Sawa, sawa.
Atakuwa na mwanasheria. Huyu msanii anafanya mikataba na vitu kama hivyo na vitu vingine.
Good.
Atahitaji lawyer, si ndio?
Good, good.
Huyu msanii atahitaji mhasibu, kwa sababu yeye pia kama mtu ambaye anaingia kwenye biashara na nini, lazima ashauriwe kwenye masuala ya hesabu, mahesabu ya kifedha na nini.
Sawa, sawa. Good, good.
Na pia anaweza kama anafanya uwekezaji, kwa hiyo at the same time anaweza akamhitaji huyu mtu amshauri. Huyu msanii ana producer, yule anayetengeneza mziki. Bila msanii hawezi kufanya mziki, sijui unanielewa.
Hawezi kufanya. Yes.
Kwa hiyo maana yake huyu anaajiriwa na msanii kufanya kazi hapo. Hao wangapi mpaka hapo?
Watano.
Huyu msanii obviously kwa sasa hivi kwa industry inapokwenda, wasanii ni watu ambao they are fashionable. Kwa hiyo lazima fashion designers au watu wanaofanya biashara ya nguo atahusika na msanii.
Kuna mtu anakula hela kupitia yeye. Good.
Wangapi huyo?
Wa saba.
Wa saba mzee, mbona kama umeongeza namba hiyo?
Nimeongeza namba.
Wamefika saba kama watano hivi.
Kwa hujasema mpiga picha?
Mpiga picha bado.
Ah, oh.
Kuna mpiga picha, si ndio?
Basi sawa. Basi sawa. Umesema umeshafika sita.
Yes. Anyway,
Kuna bouncer.
kuna mtu mwingine anataka kutembea labda na kwa sababu ya personal security.
Kuna mwingine hawezi kuendesha gari, anaendeshwa gari.
Sio hivyo tu, hata kama hana bouncer, pengine nyumbani kwake atahitaji mlinzi.
Sawa.
Sio, umenielewa?
Sawa.
Atahitaji mpishi.
Sawa.
Kwa hiyo msanii mmoja Harris, mimi napokuambia msanii ni kiwanda, I need you to understand kwamba kazi anayoifanya ina multiplying effect kwa aina ya watu ambao wanaweza wakanufaika na uwepo wake.
Na usinikoti vibaya, unisaidie tu. Naomba unisaidie. Kwa mfano, sijui nijitolee mfano mimi. Bado nikitolea mfano itakuwa vizuri kwa sababu wewe uko hapo.
Okay.
Haya, mwanasheria au advocate.
Sasa mimi nitakueleza ukweli. Mwanasheria hawezi kuajiri kama msanii.
Haya, tumweke pembeni.
Yaani atapambana pambana.
Haya, mtangazaji kidogo labda.
Amna. Hawezi.
Okay.
Hawezi kufikia.
Daktari,
Hawezi kwa sababu daktari ataajiriwa kwenye hospitali, yeye ndo atakuwa analipwa mshahara pale.
mwalimu.
Hawezi kumvuta mtu mwingine yoyote. The same mwalimu ataajiriwa, ataenda kufundisha basi.
Kwa maana hiyo, kwenye utaifa tunataka tuambie Watanzania kitu wasichokijua ni kwamba hii fani ya sanaa na burudani ni kati ya vitu tunavyopaswa kuvitolea macho, kwa sababu mtu mmoja anayefanya sanaa ni kiwanda.
Na burudani.
Anaweza akaajiri zaidi ya watu 10 kutokana na vitu mbalimbali ili aweze kuendelea mbele.
Exactly. Sijazungumzia chakula, yani sijazungumzia sehemu atakazokwenda kula. Si. Kwa hiyo what I'm telling you Harris ni kwamba huyu ni mtu anaye uwezo at minimum anaweza akiwa sawa. Yani akiwa unajua yule ndio nasema amejipata hivi, si ndio?
Ajitafuta, amejipata.
Anaweza akaajiri watu si chini ya 15.
Sawa.
Yani ambao wana benefit kutokana na uwepo wake, kutokana na jina yake na kazi yake ya sanaa.
Kwa hiyo ndani ya chimbo leo kwenye utaifa wetu tusichukuliane poa.
Yani my point is sekta ya sanaa na burudani ikiangaliwa vizuri na ikapewa proper attention, tunaweza tukajikuta tunalipunguza changamoto ya tatizo la ajira kwa asilimia kubwa sana.
Kubwa sana.
Kwa sababu wewe unahisi kwamba, yani wewe unamchukulia msanii vile kwamba huyu ndio yule tumesema mwanzo kwamba huyu hajasoma hajafanya nini. By the way, huyu huyu msanii ana uwezo wa kuajiri watu wengi kuliko mtu ambaye ana degree au ana PhD.
Ameajiri watu wengi, mtu mwenye degree au masters au professor.
Sijui unanielewa?
Yes.
Sasa unapozungumzia umuhimu unaangalia vyeti au shule au unaangalia impact mtu ambayo anaileta kwenye jamii.
Impact mtu ambaye anaileta kwenye jamii.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuna kama chimbo tunachosema ni kwamba tutoe proper attention. We understand serikali inajitahidi kufanya hivyo, lakini I think still bado kuna kazi kubwa inatakiwa ifanyike. Ukimtengeneza tu msanii mmoja ukamtengenezea mazingira mazuri akasimama akawa stable, wewe ujue kabisa akakupunguzia stress za wananchi 15 ambao hawatakuwa wezi, watakuwa wanajua chakula wapi, na pengine watawasomesha pia watoto wao na ndugu zao wengine kupitia.
Na watalipa kodi kwa sababu ukienda kununua kitu si wanalipa kodi.
Exactly. Na kodi wanalipa vile vile.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo inaongeza pato pia kwenye taifa. Basi sawa, nashukuru sana kwa utaifa siku ya leo. Tumechimbua kwenye chimbo kuona kwamba bwana, sikiliza, kama wewe uko kwenye sanaa, wewe ni mtu wa maana mno.
Mimi naweza nikasema sanaa ni mgodi.
Yes.
Yaani ni mgodi fulani ambao ukichimbwa vizuri alafu ukawekewa mazingira, refinery za maana, brother, tutasogea sana.
Ni chimbo fulani hivi. Man. Chimbo School of Thought, asante sana na endelea kuwa pamoja na sisi. Kinachofuata sasa ni Nywila.
Unaona Harris, tutatoa mfano kwa wasanii, waigizaji, si ndio? Lakini mtu kama Romy ukimbuild akawa giant,
Ana watu wangapi nyuma?
watu 50 hapo.
50 unafika hapo.
Safi yani, vizuri kabisa.
Kweli.
Sijui umenielewa?
Sawa, tumpe nafasi yake.
Ila lawyer unaweza ukanibuild nikajenga law firm, si ndio?
Yeah.
It's fine.
Nikipambana nikiwa na wanasheria wengi 15, na hata hao watakaa siku mbili watatoka, ataenda kuanzisha ya kwake.
Watakuanzisha za kwao.
Kwa hiyo huyu ana uwezo wa hafu ajira za hawa jamaa, unajua burudani si iko, yani burudani ipo kila siku. Si ndio? We mziki si unasikiza kila siku bwana.
Kuliko maelezo.
Kwa hiyo manake huyu ni mtu ambaye anaweza kuingiza, kama mtu atasikiza mziki wake every single day, sometimes maybe every minute anaingiza hela. Pengine ni everywhere.
Na huo muziki wake unapigwa kwa nani? Na yule anausikiliza.
Na ndo kazi yao hawa ina cross border. Mimi lawyer sina ujanja. Yaani mimi nikienda Kenya tu boya, yani inabidi tu nitulie. Ila huyu jamaa akienda Kenya anafanya kazi.
Mtu akutambulishe ni lawyer
Umeelewa Haris?
Yes, nimekuelewa.
Yani wewe utatamba hapa. Ila tukitoka tu Kenya unaulizwa wewe una mamlaka gani ya kufanya kazi ya lawyer hapa?
Kwa hiyo jamani, ameshaanza nywila huyo, ameshaanza nywila ya kwake ya kusema kwamba msanii anaweza aka cross borders na kaenda sema bwana, mimi nilisafiri sometimes before na nilikuwa nimeenda kufanya kitu kidogo tu nchi ya mbali kidogo.
Yes.
Sasa kilichonishangaza nilipofika pale, kabla ya kwenda kufanya hiyo MC, nikaenda kanisani kwa ajili ya rehearsal. Ile rehearsal na nilikuwa tuko USA, unajua. Sasa wale maharusi eti wimbo ambao wanaingia nao. Huyo ni chaguo lako USA
Wimbo wa bongo.
wa bongo, kwa maana ame cross border amekwenda.
Ndio hiyo nakwambia, lawyer hana, yani mpaka uombe ma license sijui mimi nani, ujitambulishe sana upate na kibali sijui cha jaji mkuu.
Sawa, tuko kwenye nywila ya chimbo na kama tulivyokuwa tumekuambia, mwakili, kwa sababu nisije nikakosea kusema, naomba utambulishe jina kwanza ili nisije nikafungwa hapa.
Tuko na bwana Romy Jons. Romy Jons, Romeo wengine wanamfahamu hivyo, lakini ni moja kati ya decorated DJs ambao wanawakilisha sana nchi yetu sasa hivi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay.
Yes, lakini pia ni naweza nikasema pia ni mwigizaji maarufu sana.
Romy Jones.
Ametupa pia nafasi ya kuona hiyo upande huo mwingine wa talent ambayo yuko nayo. Kuna vitu vingine inawezekana pia anafanya. I think probably atakuwa pia ni mfanyabiashara.
Of course.
Yaani by nature hivyo vitu anavyovifanya, there is no way tutasema tusimweke kwenye kundi la mfanyabiashara.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo tutakuwa na Romy Jons kwenye nywila. Kwenye eneo la passwords.
Atueleze.
Kuna passwords kibao za kucrack leo na yeye atatusaidia kuzicrack. Sisi tunamuona Romy Jons yuko juu ya mnazi, si ndio Haris? Lakini Romy Jons huyo ana process yake amepitia, ana mchakato mkubwa ambao ameupitia. Yes.
Romy Jons, tuambie vitu vyako vya chini kabisa ambavyo unafikiri hatuvijui kabla hatuja kujua kama DJ ambaye umekwenda USA, umekwenda Dubai, umekwenda Rwanda, umekwenda, tuambie kule chini kabisa.
Kule chini kabisa bwana. Hapa ulianza kusema kwamba unatamani ungekuwa unaendaga posta, unafanyaje?
Yeye angalau.
Kule chini sasa sisi bwana, miaka ya nyuma tulikuwa tunaenda posta. Kama kuna kundi unalikumbuka lilikuwa linaitwa Zero Brain. Zero Brain ilikuwa Clouds kule nani kule ni Kitega Uchumi.
Kitega uchumi.
Kitega uchumi, yeah.
Yes, wakina Dully Sykes nani, yeah, Piggy Black nani, kuona sisi ndo tulikuwepo kipindi hicho. Sasa mimi nakaa Kinondoni shamba.
Okay.
Nakaa Kinondoni shamba, nipo karibu kabisa na kina Big Dog Pose wale BDP. Kwa sasa wale wakawa ni kama kaka zangu wa mtaani. Kwa hiyo the time wanaenda zao Clouds kule, wanaenda zao Zero Brain, na mimi nakuwa kama nipo tu hivi. Lakini sasa ni kijana ambaye sijui naenda kufanya nini. Yani ndio maana yes, nikisema kwamba usanii au maarufu umenifuata nilipo, ni na kwa niko sahihi, kwa sababu sijawahi kusema kwamba mimi natakiwa niimbe, mimi natakiwa ni DJ, ila mimi nilikuwa nipo nao wale wasanii.
Unajichanganya.
Yani ni hata mtu ananifuatilia ananijua, unaona kabisa mtu anamjua huyu kijana kama nimemuona sehemu lakini simfahamu. Ndio nilikuwa hivyo mimi zamani. Sasa nipo na kina wasanii wengi wakubwa wale wa ma legend.
Yeah.
Tunashinda kwa Master J, tunashinda wapi? Yani nilikuwa ni mtu ambaye nipo tu mpaka ikaja kufikia kwamba nikakutana na Adamu Mchomvu. Na Adamu Mchomvu nimekutana naye huko Kitega Uchumi. Baadaye sasa Clouds kuhamishwa kuletwa, yes, kuletwa Mikocheni hapo hiyo 2009 2008 nadhani hapo kuhamishwa, wakaanzisha TV.
Mikocheni.
Mchomvu akasema unajua RJ wewe, yani ukitengeneza demo ya TV ukampelekea Sheba pale unaanza kesho tu.
Hachomoki.
Bana, sasa mara nikajirekodi na simu, mara nikajirekodi na nini, akanambia weka proper video alafu tuma. Basi nikatoka zangu Kinondoni nikaenda zangu Chimbo Sinza huko, nikajirekodi short video nini na nini, nikampa Mchomvu.
Mchopo akaipeleka Clouds, alhamdulillah.
Mambo yakaenda.
Password hiyo.
Tukaanzia hapo, yeah.
Password hiyo. Na kwa hiyo kumbe password na wakati mwingine inabidi tu ufanye vitu hata kama havikupi sana. Huyu alikuwa anafuatana na watu, aenda kwa Master J huko, ameenda Kitega Uchumi.
Alikuwa anajichanganya ana
Yeye.
Ile zamani tulikuwa tunaita ni lifestyle.
yes.
Naishi zangu tu, naishi tu, sio kwamba ati naishi kuna siku nataka nitoboe. Sijawahi, ukiwa mdogo huwezi kuwaza hivyo vitu.
Yeah.
Uwezi.
Japo ni kweli watu wanahitaji pesa, wanahitaji nini, lakini kuna muda inatakiwa zile hustle iwe kama ni lifestyle, ni sehemu ya maisha.
Sehemu ya maisha yako kila siku.
Yeah.
Yeah.
RJ DJ hivi unawezaje kwenda kufanya kupiga mziki Uganda? Unawezaje kwenda kupiga mziki Dubai? Unawezaje kwenda kupiga mziki Marekani? Unapita, wanakujuaje juaje, wamekuona kwenye platform gani mpaka unaona wamekukaribisha mwana huyu hapa New York tata
Ni kweli.
Of all the DJs in Africa au the DJs in Tanzania, unajua kuna ma DJ kibao.
it yeah.
Mwanzoni nilikuwa ninasema kwamba, na hapa naweza nikasema, lakini baadaye siku zinavyozidi kwenda, labda siku zinavyozidi kwenda sasa naanza kufahamika mimi kama mimi, ila mwanzoni nilikuwa natumia mgongo wa Diamond kwa sababu tumefanya kazi na Diamond muda mrefu sana. Diamond kaanza kwenda Marekani huko nchi za nje 2013 nadhani 2012, kaanza kwenda zamani mno. Kwa hiyo sasa tunaenda wote, mimi nakuwa kama labda ni mwanzo tulikuwa tunaenda tu kama unajua tulikuwa ndugu.
Sawa.
Sasa lakini hatujui bwana Romy, sawa wewe unafanya kazi Clouds na mimi ndo naanza kuimba, ili tunafanyaje kazi pamoja?
Twenzetu.
Ikawa labda nakuwa kama tour guide, sijui tour manager, sijui nini nini. Ikaenda ikaenda kwamba unajua tukiendaga kwenye mziki kupiga piga mziki hivi napata tabu. Jaribu, kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia CD za disc kuweka. Tukawa tunaingiza kwenye deck ya DVD, tunaweka play, tunaweka nini, ikaenda ikaenda ikaenda. Marehemu Steve B ndo alikuwa mtu ambaye yani ana inspire mimi. Nikawa sasa ndo Steve B namuuliza Venture, namuuliza tunafanyaje, naangalia wanavyopiga pale, kubonyeza huku kubonyeza huku. Mwisho wa siku baada ya mimi kutoka Clouds sasa ikawa officially niko na Bwana Simba, tunafanya kazi pamoja. Kwa na Bwana Simba kufanya kazi mara kwa mara, tukienda Marekani, ikafika sasa baada ya muda nikaona kwa nini hizi sehemu nisiwe napiga nyimbo zangu mimi moja au mbili kabla yeye hajaingia.
Kabla hajaingia.
Kwa kabla hajaingia sasa pale ni nyimbo nilivyokuwa napiga zamani na sasa hivi nadhani ndio inanifanya niwe DJ bora.
Okay.
Yeah.
Nyimbo sipigi kwamba eti nikachukua tu kwamba naomba folder la kibongo hilo afu ndo napiga. Hapana, nasema nitapiga nyimbo 6, nitapiga za Beyonce 2, nitapiga za Lady Jaydee 2, nitapiga, yani nasema kabisa na hii nitaishia hapa na hii nitaishia hapa. Na kweli bwana, napiga Destiny Child moja pale kwenye kiitikio watu wanaitikia, sifanyi sijui mixing choka choka, yani napiga chorus na shusha, wakitikia chorus sirudi tena na nyimbo ile, naweka nyingine, basi unaona ise.
Hamna hiyo.
Ikaenda ikaenda baada ya miaka 12, 10 na ngapi, 10 na ngapi. Sasa nikawa tena sichukui nyimbo 4 5. Nikawa sasa nachukua manyimbo, yani najaza manyimbo, najaza manyimbo. Ikafika kwamba mimi nadhani sasa Romy itabidi wewe unakuja mwenyewe sasa huku mapromoter sasa hao. Itabidi unakuja mwenyewe hivi na hivi. Sasa 2016 17 hiyo. Itabidi uanze kuja mwenyewe 18 19 20 sasa. Ikawa sasa natafutwa mwenyewe. Nadhani pia kutafutwa mwenyewe kuna sababu, kunatokana na kwa mfano labda nilienda na Diamond Dubai, si ndio?
Yeah.
Mimi nikapiga labda wakati Diamond kashuka, nikapiga nikaua pale kwa promoter, sasa wananitafuta kwamba hey, RJ the DJ tunakutaka Dubai nini nini. Kwa nikirudi tena Dubai nikifanya, kuna wengine wananiona.
Yeah.
Kwa sasa ikawa promoter wanaona, wanasema at the end of the day naenda kuna sehemu nyingine naenda mimi kama mimi, kuna sehemu nyingine ukienda na Diamond kwamba bana tunamtaka na huyo DJ wako. So yeah, taratibu wigo hivyo na hivyo. Lakini kikubwa pia mimi sinywi, niliacha pombe kama 2016 mwishoni.
Kwa nini? A star.
Ni kwa sababu nadhani ukiacha kuwa ilikuwa
Star kijana, unajua motivation zote zipo.
Of course.
ukiacha kuwa ilikuwa ni too much.
Yeah, zipo.
Mimi nilidhani actually watu wanasemaga ukimanifest kitu kinatokea. Mimi nilimanifest kwamba nitakuja kuwa DJ mkubwa, actually nitakuja kuwa msanii mkubwa, na bado nawaza hivyo.
Kubwa.
Yani nataka niwe mtu fulani ambaye nipo kwa kina Tyler Perry pale naigiza, yani I want the world to see what I have, yani nataka dunia ione kwamba this is RJ the DJ. Kwa hiyo nikaona ili kufikia malengo sihitaji kutumia madawa ya kulevya, sihitaji kutumia pombe, sihitaji, kwa sababu kama nahitaji kufanya kazi na Chris Brown, Chris Brown akiwa anatumia madawa ya kulevya, which means lazima na mimi nifanyaje?
Utumie.
Utatumia.
Lakini nikiwa nimeacha au sitaki kutumia, Chris Brown akitumia nitamwambia yo, no problem, no problem, you can have it. Yani naweza nikamwambia tu endelea.
Uendelee. Yes.
Lakini nikiwa sijawahi itakuwa kwamba yani
Na mimi?
Lazima ujichanganye.
ndoto itaishia kati. Ndio maana hata wakina Justin Bieber sasa hivi wamekuwa kama wamechanganyikiwa, kwa sababu wanakuwa wamefanya kila kitu na wanahisi wamemaliza, kumbe huko hajawahi kuja hata Tanzania, Afrika hajawahi kuja. Lakini angekuwa mtu ambaye ana focus, atumii madawa, angesema kwamba maybe 2025 napiga African tour, nafanya nini, nafanya nini.
Yeah.
So Nilidecide tu, yani nilidecide tu kwamba yeah, that was enough.
Yeah, kilevi.
Alafu pia
Nywila hiyo ametupatia.
Na yes, na Romy, unafikiri kwa kiasi gani vijana wengi sana ndoto zao au dream zao, future zao zinakuwa ruined na hicho, yani na kile ambacho wewe
yeah.
Zinaishia njiani.
ulikikataa wao wanakifanya?
Unajua kwa sababu gani? Kwa mfano, you're my brother, right?
Yes.
Mimi nikiwa nakosea, unaona nakosea. Ukiniambia nakosea, inatakiwa nikubali nakosea ili nichomoke napokosea. Lakini ukiniambia nakosea alafu mimi najua, naona kama yani mimi nakosea vipi bwana mimi alafu sasa ukiwa unatumia kilevi, mtu alikwambia unakosea, kila ukikaa unaona kwamba mimi nakosea vipi? Yani unawaza alichokwambia, unawaza kwa unaongeza vilevi, unaongeza nini? Yani unaona kwamba, alafu mara nyingi watu wanaotumia vilevi ukiangalia ni watu ambao wanajua sana. Watu wenye elimu sana, watu wanaojua kwamba wanamjua Drake, wanamjua Beyonce, wanamjua, yani kuna mtu anajua vitu vingi sana. Ukitumia kilevi unakuwa una over, like unawaza zaidi, kwa hiyo unapitiliza.
Yeah. Zaidi una overthink.
Yeah, so hiyo ndio tatizo
Okay. Tuko ndani ya chimbo na tuna Romy Jons ambaye anatupa nywila vijana wote. Ya kwanza amesema wewe jichanganye tu, uweze kujua unakutana na nani.
kabisa.
Lakini cha pili, unapokuwa unafanya shughuli ndani ya mtu, onyesha pia na kautofautika kwako uweze kuendelea mbele.
Yeah.
Lakini ametupa nywila nyingine pia ambaye mara kilevi, yeah, creativity hiyo, ubunifu.
Creativity sio ubunifu.
Lakini amesema pia nywila nyingine, kilevi sio dili, inaweza kikapunguza ndoto za kwako.
Kuna vitu vina ni kama agent of destruction, yani vinakuwa ni kama mawakala wa uharibifu.
Yes.
Either wanaweza vikasimama katikati yako wewe na dream yako, ndio hivyo, mfano wa madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi ujikatae, lakini unajua kwenye umri wa ujana bwana ndio umri fulani.
Hapo nadhani hapo kila mtu anaamini kwa upande wake, lakini mimi naamini sana kwa Allah. Vitu vingi sana vinasababishwa na kuomba.
Yeah.
Mimi pia kuacha kwangu pombe niliomba kama miezi
Nywila hiyo.
Dua.
3 mfululizo, naomba nalia, kwa sababu bro ilikuwa ni too much.
Wow.
Yani nilikuwa alafu sio kwa wetu, nilikuwa sio maarufu, nilikuwa ni maarufu bro.
Kweli.
Yani watu mzee, yani nakunywa kiasi cha kwamba kuna mwanangu fulani anaishi Kinondoni pale, tulikuwa tunaenda geto la nyuma, tunapita sehemu ambayo yani kama hapa wanauza chai.
Lakini unakunywa pombe hatari.
Alafu sisi tunapita asubuhi saa 1, tumetoka sehemu labda club of nini, saa 1 ambayo watoto wanaenda shule, tunaenda kubadilisha nguo, tukitoka ni bado RJ the DJ, maana ni 2016 15 kurudi nyuma.
Yeah, ni juzi tu.
Na juzi.
Yes. Kwa sasa ukipita pale watoto wanakuangalia, huyu si ndio kakake Diamond huyu? Yaani bro, alafu unaweza sasa nguo zinaweza kuwa ni chafu kwa sababu hujarudi mtoka Ijumaa, na hiyo ni Jumatatu asubuhi watu wanaenda shule.
Yeah.
Kwa ile nikawa naona kwamba bwana Mungu, mimi Mungu naomba nisaidie.
It was too much. Kamwambia Mungu naomba nitoe katika hii.
Kwa nikapiga ile miezi mitatu back to back back to back back to back. Yo man. Ndio maana kuna msemo anasema ukiona umestuka saa 9 bro, sio kwenda kukojoa. Ile saa 9 ni muda wa kumuomba Mungu. Yaani usijione tu umestuka saa 9 kwa haya bwana nikakojoa.
Yeah, ukasema
Hapana. Ile muda ambao bwana Mungu naomba nisaidie hivi na hivi na hivi bwana, hichi kitu ni too much, naomba.
dua.
Kwa hiyo ni pombe tu ndio ilikuwa imekushinda sana. Bangi, unga.
Bro, ni vilevi. Actually hiyo 2016 sikutaka kusema eti ninywe niache pombe. Mimi sitoki. Mimi sifanyi vitu ambavyo yani vilikuwa vya kijia vya ujana.
Yeah.
Umeelewa pia? Na sababu ya kuoa mapema ni kuoa ili niwe narudi nyumbani saa 2 na nini, nijue mwanamke wangu mmoja yupo nyumbani.
Focus na nini, utulie.
Yani niwe mtu fulani ambaye, you understand what I mean?
Uko responsible kwako mwenyewe.
Sikusema kwamba naacha pombe, nimesema naacha vitu vyote.
Vipi?
Yani naacha ujana kujifanya mimi ni babu kubwa.
Vyote.
So yeah, I just wanna focus kabisa katika dream zangu na nini ili niweze kutimiza. That's it.
So speaking of that change, ule mstari wa wewe kutoka kuwa kwenye RJ the DJ old one, yani yule wa zamani ambaye mambo mengi vitu kama hivyo, alafu kutoka pale kwenda kwenye RJ the DJ mpya, naomba utuambie, yani wewe mwenyewe tu umenotice kipi kimebadilika especially kwenye progress yako na kazi zako?
So DJ na
Kingine kwenye kutumia vilevi au nini, huwezi kumkataza mtu.
yeah.
Of course.
Unaweza ukatumia kwa sababu wazungu wanatumia vilevi, wanaingia ofisini. Yani inategemea wewe unatumia vipi. Mimi sijaja hapa kusema eti watu wasitumie au nini.
Tumiaje?
Hapana, ni mimi tu mwenyewe kwa sababu niliona too much nikaamua kuacha.
Yeah.
Kuachana navyo.
Tofauti ni kwa sababu naweza mimi nikafanya show kuanzia labda saa 9 usiku nikamaliza saa 11 alafu saa 12 nikaamka. You understand what I mean?
Yeah.
Nikaamka nikaenda airport nikasafiri nchi nyingine nikarudi. Yani ukiwa sober unafanya vitu ambavyo unahisi.
Yeah.
Hata kwenye stage nikisema kuna nyimbo moja ya Zaiko Langalanga nikipanda naipiga bro, naipiga kwa sababu sijalewa.
Yes. Huwezi kusahau,
Uko sober.
Yani najua kabisa ukiniambia natakiwa umalize show saa 3 kamili, saa 3 kamili mimi yani nafunga laptop.
huwezi kupitiwa eh.
You understand what I mean? Ukiniambia bwana interview yako kesho saa ngapi, saa ngapi, mimi niko hapa, yani nimeenda saluni nimenyoa because of you. Lakini ningekuwa napiga mitungi sasa hivi kwanza ningekuwa kama Kwa nini tusifanye kesho mzee wangu?
Kabisa.
Unatafuta sababu, maana unajua hapa nilivyo siwezi.
Kwa hiyo yeah.
Eti baba, babu, kwani uliniambia leo? Hivi saa ngapi? Ah, basi bwana tuahirishe basi tufanye kesho kutwa.
Kwa hiyo nadhani inategemea wewe unafanyaje fanyaje na nini, lakini ukipunguza inakuwa rahisi zaidi. Kinachofanya kinanichanganya, mimi naweza nikahisi kutumia vilevi ni sawa na kuambia watu ni sawa, lakini ingekuwa sawa kina Tyrese wasingesema sasa hivi kama Eminem hawezi kujisifia akasema I'm totally sober for maybe 10 years.
Yeah. Yes. Yes.
Ingekuwa hata nchi za nje vilevi ni sawa, Eminem wasingekuwa proud, angeona tu kwamba mbona kawaida.
Asingekuja kuwa proud kwamba nimeacha usifanye.
Kwa
Yes.
Tuendeleze.
which means vilevi sio vizuri.
Romy Jons, umepata awards kama 3, 4, 5.
Yeah.
Unafikiri kwa nini wewe 6, 5 hivi?
6 5. Yeah.
Nakumbuka Zikomo, nakumbuka AEA huko USA. Kwa nini wewe?
Kiukweli bwana, tukisema tufikirie tuwaze kwa nini mimi mwenyewe huwa nashindwa kuelewa. Tuzo yangu ya kwanza nimepata mwaka 2018 bro. Nimetoka kugombana tu na wife jana. Ilikuwa kama imetoka sasa, yani imeachia hivi. Akaniambia wewe imeachia nini? Nikamwambia sasa hii ndo CV. Yani hii wakiniambia pale brother Harris nije nayo ndo nakuja nayo.
Imagine. Ungekuja nayo ukaiweka hapo.
Yeah, sure.
Yeah, ile simjui mtu yoyote, maana tuzo watu wanasemaga ni kujuana nini na nini. Simjui mtu yoyote 2018 EA Awards sijui USA, mimi ndo ni wa kwanza kuchukua. Nikaona aisee, hii inakuwaje? Ikaenda ikaenda, nikawa nachukua sasa tuzo, nachukua tuzo. Nikaona labda bidii ya kufanya kazi, unajua.
Yeah.
Na ukichukua tuzo wenyewe wanasema sio kwamba wewe ndio unajua sana, lakini ni motisha. Wameona wakuchagua wewe katika watu 10, huyu kijana anafanya sana kazi, tumchukue huyu tumpe.
Yeah, motivation. Wa motivate wengine. Yeah.
So yo, yani ni nadhani ni Mungu na jitihada na nini. Yes.
Sawa, zile kazi zako karibu 20, tutajie 3, 5
Kazi.
ambazo unazifanya wewe. Unajua DJ, unaigiza, unaimba na zingine wenda hatuzifahamu. Vijana wanatamani waweze kujua.
Yaani Romy Jons ni package ambayo inadili na vitu vingapi?
Romy Jons.
Kwa sababu watu wengine wanahisi mimi nimemuona Romy Jons anaigiza, nimemuona Romy Jons anafanya sana DJing.
Kwenye jua kali.
Lakini perhaps Romy Jons ana vitu vingi sana anafanya.
Ni kweli. Mimi bwana, mimi niko Wasafi, niko kama head of music pale. Yes, alafu pia nafanya kazi za jamii, nina NGO yangu.
Wow.
Yes, pia nina hiyo inaitwa Jamii Moja.
Inaitwaje hiyo? Unaweza kuikumbuka jina? Safi.
Yeah. Alafu pia ni ndo hivyo muziki nafanya movies, biashara,
Yeah.
Mavazi hujai kuonyesha, unaonekana ni designer.
kingine yes, nafanya modeling. Tumefanya na Diamond miaka hiyo modeling kabisa na Aba tunatembea na nini.
Umevaa na designer umepita, una catwalk za kwako.
Yes, mimi nafanya kitu ambacho kipo kwenye entertainment. Kitu ambacho kipo kwenye burudani mimi nakifanya.
Ni kazi yako, chochote kilicho kwenye burudani.
Kazi yako.
Mwenye mimi najitaga mimi ni product. Yani yes, mimi ni product ambayo yani iko product ambayo iko yani full package.
Wewe ni bidhaa.
Kuna Harris kwenye page ya, of course tutampa big up.
Yes.
Yeye ni moja ya watu ambao unaweza ukawa search na ukakuta nani zao pale.
Sawa.
Kuna quote ime pale juu, yani ukiangalia ile picha ya Romy Jons kuna quote, soma hiyo.
Use your unique gifts and talents to make a difference in the world.
The world, yeah.
Not unique. Nimeona ametumia wingi. Gifts and talents.
Talents.
Kwa sababu tumezoea kama mtu anaweza kawa na talent moja, lakini kumbe unaweza kukuta Mwenyezi Mungu kakupa
Unayo mengi.
Yes, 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 yes.
yani ni multiple nyingi. So nilikuwa na hiyo, nilikuwa naitaka kwa sababu wakati anasema hivyo vitu anavyofanya, I connected na hiyo quote.
Ikawa imekuja.
Yeah.
Romy Jons, unaweza kukumbuka changamoto gani ambazo ulipita katika kwenye hustle za kwako?
Mimi bwana changamoto bro. Mimi naambia sijui,
Na ulitokaje? Tunataka hiyo nywele utuambie.
mimi naambia sijui kuigiza.
Tena.
Naambia sijui kuigiza, alafu last year sijui ndo nikapata mwigizaji bora. Naambiwa sijui ku DJ, sio DJ bora. Jana nimetoka Burundi, kesho kutwa naenda Rwanda.
Imagine.
Yaani kwa sababu tu changamoto, alafu
Kwa hiyo changamoto ni watu waja
Waja wachache.
mimi nadhani kitu unachotakiwa kufanya wewe ni kuendelea kufanya.
wachache wana
Kwa sababu ukihesabu miaka ninayofanya mimi bro, toka miaka hiyo sijui 2008 mpaka sasa hivi, it's a lot of time.
na 8 ya
Yaani ni
2008 mpaka na 18 Harris ni miaka
10.
mzee
10, si ndio? And then 18 mpaka sasa hivi 24.
Mpaka 20 hapo kuna miwili gusa 4 6 10 na ngapi? 20 hiyo mwanangu.
He's been doing this. Alafu unafanya
toka mdogo, yani nafanya tu, yani mimi ninafanya tu. Kwa hiyo nadhani unavyozidi kufanya, kuna ndugu yangu, wewe igiza tu.
Sasa mtu anaweza kusema huwezi kuigiza
Yani Mungu atasema sasa bwana chukua hii hapa.
Yeah. Ata ana prove tuzo kama hizo ndo zinakuja ku prove kwamba who is right.
kwamba huyu ulisema hawezi.
You understand? Kwa hiyo
Kwa maana yake nywila nyingine, Romy, ni kwamba tuna watu wengi sana ambao in fact hao watu inawezekana wanatukubali, lakini tu ni watu ambao ni wale watu wapogi duniani kukatisha watu tamaa.
Hawakutubali vitu tunavyofanya.
Of course.
Kwa hiyo you have to keep going, you have to keep doing. Nakumbuka kuna wakati fulani Diamond aliwahi kuwa anaongea kwenye interview moja akasema kwamba kuna watu wanasema mimi sijui kuimba vizuri. Sijui umeelewa, lakini he's the most successful artist, musician.
Lakini ndio imagine. Sasa utaka imbaje labda ndio jua anajua kuimba.
Sijui yani point yangu ni nini, Harris? Yani there is always somebody ambaye atakwambia wewe hujui chochote.
Yeah.
Hata ufanye nini. Yaani kuna mtu akitokea akaruka kama ndege, kuna mtu atasema wewe mwanga wewe.
Ni kweli kabisa.
Asante, nashukuru.
Kwa hiyo it's like that.
Ni kweli.
Moja ya mwisho, hauna kelele. Kwa nini?
Kama
Yaani huna kelele.
Hashout sana.
Yaani sijui nisemeje.
Alafu pia Romy, wewe huamini katika hizi like kiki and stuff kwa sababu yani ni ngumu kukukuta kwenye hizo page.
Ndio maana nasema hivi, hauna kelele nini bro?
Mimi unajua bwana, kama nilivyosema, ukinifuatilia ndo unajua kwamba man, this guy is like, yeah.
Tupe nywila hiyo. Speak.
Lakini ukiniacha tu, which means ukiniacha maanake haunihitaji, ukinifuatilia maanake unanihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sina kelele kwa sababu I have a very big mission. Yani mimi ni mtu ambaye yani kama nataka kwenda kule siwezi nikatoka hapa, yani siwezi kwenda kule kwa kupiga kelele, naweza nikaishia njiani.
Yeah. Unamfukuza kimya kimya mwizi.
I want to see, I want the world, yani nahitaji dunia nzima. Yani Mungu anipe heri, baraka na uzima. Nahitaji dunia nzima ifahamu kwamba kuna this DJ from Tanzania. Yani you understand?
Masai DJ. Wanakuita Masai DJ pia.
The Masai, yes.
The Masai DJ.
Nice one.
Man, nitaenda kuiwakilisha Masai DJ.
Anaiwakilisha nchi.
Ndio, lazima ufurahie kila hatua, umenielewa? Last year actually, mwezi huu mwanzoni mwa mwaka nimefanya tu nani event yangu ya kwanza kabisa Marekani, yangu mwenyewe, nimeandaa mwenyewe na watu wamekuja na nini, nimefurahi, nimeshukuru. Lakini ndoto yangu ni kwamba yani nataka sasa nikienda Marekani niwe uwanjani kabisa.
Yeah.
Unajua wale wakina ma DJ Snake, ma DJ nani, ukiacha kwa mimi DJ wa kufanya event uwanjani, niwe pia muigizaji ambaye napita katika ma red carpet manini, unajua zile kama tu, kwa sababu ukifuatilia vizuri kuna wakina Idris Elba walikuwa wazao Mali huko, wametoka Mali wakaingia UK, UK sasa wako US, kwa which means Mungu atupe tu uzima na nini.
Yeah. Yeah.
So sitaki kupiga makelele, na ndio maana pia si kama nilivyokuambia sipo kila sehemu, yani nikiongea tu my brother na wewe naongea na wewe, that's it.
Yeah.
Yeah.
You've been very good brother to me.
Kabisa, thank you.
Hii ni Chimbo School of Thoughts na huyu ni Romy Jons ambaye tulikuwa nataka atupe nywila za kwake za kufanikiwa. Mimi moja nimeikamata, amesema ukiamka saa 9 usiku sio naenda kukojoa. Ha?
Sahihi.
Kali sana hiyo.
Kuomba. Yaani
Mwenyezi Mungu akuamsha ufanye ibada.
ukiona umeamshwa usiku ukafikiri tu umebana na haja ndogo uende, hapana.
Oh, unakimbia sasa.
Usikimbie, kwamba Mungu anataka umuombe.
Piga dua.
Sahihi.
Ndio maana Romy Jons anaomba kwa maana yuko connected na Mungu wake, ndio maana anafanikiwa zaidi.
That's big.
Lakini bidii nimemuona vile na ana mission, ana vision, alafu ana maono makubwa, yuko very focused na utulivu, anakuwa anaendelea mbele.
Ana utulivu.
Lakini mapenzi yakusumbui kabisa, najua.
Mapenzi, yeah, mapenzi yanisumbui.
Ndio maana ukaoa mapema mke wako mmoja uende urudi, sio hapa bamba bamba.
Mapenzi yanisumbui kwa sababu nadhani pia niliomba. Nimeomba mke sahihi, my brother.
Amen to that.
Yeah, nimeomba mke sahihi. Yeah, sitaki kuzungumzia sana dini kwa sababu unajua mambo mengi tena, wengine kuna dini hii, kuna dini hii, lakini kwa upande wangu labda mimi nimebarikiwa, nikiomba ndo ninachokipata.
Yeah.
Yeah.
Nimeomba mke sahihi, ananisikiliza, yupo nyumbani. Yani hatushindani kwamba oh, sijui vipi na mimi sasa vile unanielewa.
Yeah.
Yeah.
Bwana, babangu kazi njema. Naweza nikawa nimetoka zangu US leo, kesho nafungua mabegi nafunga tena, nimeingia zangu,
Moto. Na anakuelewa.
Hamna makelele.
anakukumbatia, safari njema, akatafute. So yeah, nadhani pia tulikuwa majumbani tunaangaliana, tusali, tuombeni mke mwema, yani tuombe kitu sahihi ambacho unastahili.
Nywila kutoka kwa Romy Jons kwamba kumbe wakati unaomba kupata mwenza wa kwako, Mungu akujalie upate mwenza sahihi.
Sahihi.
Asante kwa sababu umechagua kuwa pamoja sisi. Tutakaporejea tutakuwa tuna mastermind na kila kitu kitakuwa kizuri. Hii ni Chimbo School of Thoughts.
Yeah.
Chimbo School of Thoughts, Double Mind. Double Mind inasema kwamba ukimwona Henry Mwinuka leo anapiga kelele hapa tulipo, lazima kuna mtu alimuinspire, kuna mtu alimpa nafasi akaenda akaenda. Mimi mwenyewe pia ukiniona hivi lazima kuna mtu ambaye aliniambia you can go, you can do it hivyo. Kwa hiyo huwa tuna watu ambao nyuma wametusukuma tumeendelea mbele.
Yeah.
Rafiki yetu tunapiga naye story leo, the best DJ in the world, ambaye ametoka Kinondoni shamba pale, lakini ukimkuta kwenye viwanja vya Rwanda, vya Uganda, vya USA, vya Dubai, anafanya hivyo, anasema man, that's my friend.
International DJ. Yeah. Unajua Harris, the capital word or the capital city of entertainment in the world Marekani. Unajua
Yes, of course.
Definitely, definitely.
entertainment sector ya Marekani is the biggest.
Kuna kitu kimoja nikiendaga Marekani, actually sio Marekani, ni Los Angeles. Wanasema yani Marekani, actually Los Angeles hawahitaji mtu ambaye anaigiza sana au ni DJ mkali sana, wanahitaji mtu mwenye bahati, kwa sababu mimi nitapambana nitaingia LA,
Okay.
Yeah.
wewe utapambana utaingia LA. Yani watu wote wale mamasta, watu wote wenye akili wapo Los Angeles.
Wale mamaster wako pale le.
Kwa hiyo which means Los Angeles kuna watu wote wenye vipaji.
Wako Los Angeles.
Kwa pale sasa wewe kutoboa kwako,
Ni bahati yako sasa.
Ni bahati na Mwenyezi Mungu hapo afanye.
Nywila hiyo, kwa kumbe kuna bahati za watu, lakini bahati kukuta umeshajiandaa vizuri na uende ukafanya.
that's it. That's it. Sahihi.
Bana, kabla tuingie kwenye mastermind, mimi nilikutana na wewe Jua Kali. Yaani the first time nimeonana face to face, tulikuwa tuko hapa hospitali gani ya Cairo pale.
Yeah. Cairo, yeah.
Tulikuwa na, lakini baadaye nimeona
Kuna story nyingi street kwamba Romy yuko wapi na nini, mashabiki zake
tell us
Sasa kuweka wazi, ilikuwa ni kwamba last year mwezi wa 11, 12 mpaka wa kwanza ilikuwa ndo nimeanza tour yangu ya US, actually North American, kule hadi Canada nini nini.
wanamuuliza.
Ikawa na miss kwenye vipindi, na miss episode ya kwanza, na miss episode ya pili, na miss episode ya tatu.
kwa kweli.
Yeah.
Ikabidi sasa tuzungumze na director Lamata kwamba bwana J, hata mwenyewe ukiangalia haujatokea muda mrefu.
Kabisa.
Kwa sasa hapa itabidi tukubaliane, tunakubaliana kwamba tumweke mtu mwingine au utapunguza safari zako tuendelee na kazi.
Yeah.
Zote ni kazi, umenielewa?
Yeah.
Kule pia napambana kutengeneza wigo wangu wa kimataifa, na huku pia napambana kutangaza sanaa yangu ya maigizo. Nikamwambia kwa sababu tayari nipo US, tayari nimeshaondoka. Kama kuna namna nyingine yote ambayo tunaweza tukaamua, sio mbaya. Kama tunaweza kumchukua mtu, kama tunaweza tukaiua story na nini, maana nikawa sasa niko tayari. Basi baada ya siku mbili tatu akanipigia akaniambia kuiua story haitowezekana, na wewe kurudi siku mbili tatu hizi pia haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo sisi tutachokifanya tutamchukua mtu mwingine, tutamchukua mtu mwingine ata replace pale, tutaendelea.
Nakuwa wewe. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sababu kubwa ambayo imefanya mimi sipo Jua Kali ni safari na kazi, yeah, but otherwise everything is good.
Mambo yalikuwa mengi na kazi. Okay.
Okay.
Hizo kazi zote ulikuwa umeajiri watu wangapi wewe?
Mimi
Maana na kazi zako hizo kiwanda.
Kiwanda.
bwana, nafanya kazi na watu tofauti.
Yeah.
Nina lawyer mmoja, actually wawili, alafu nina madensa wako nane. Madensa wako nane.
10.
Kuna huyu kijana wangu nilokuja, huyu ni personal assistant.
Manager. Ali yule.
Meneja wangu ni mwingine, meneja wangu ni Helen Kazimoto.
Kwa 11, 12.
Hey, 12.
Huyu nipo naye masaa 24, tukitoka hapa namshusha kwake na mimi naingia nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo ukinihitaji mimi unamcheki bwana Ali.
Ali.
Nina stage manager.
13.
13.
Na stage manager ambaye ndo anachukua laptop, anafunga, anachukua mawaya, anafanya nini nini bwana, huko shuka, huko pandisha.
Kwa kama US na mnaenda naye. Okay.
Yes, kwenye concert mara nyingi concert kama vile Burundi wapi wapi, ndo anaweza ka afford.
Kwenye concert.
Nina my personal DJ ambaye pia ni sound engineer at the same time, anaitwa Wild B, ambaye yeye
Wow. Wa 10 na ngapi hiyo?
14.
Kiwanda hichi.
sasa ndo anaweka vitu sawa kwenye stage. Tunakuwa mara nyingi tuko wawili, yeye labda anakuwa nyuma, mimi niko mbele. Hata ukiangalia video ya zote ambazo za concert yeye yupo.
Yeah.
Ikitokea tu emergency labda na gig zake na yeye ndo anakuwa yupo, lakini wote tunakuwa pamoja, kwa sababu kwa DJ huwezi ukawa uko mbele unaimba watu, unaimbisha watu, alafu huku nyuma unataka mtu apunguze sauti.
Yes.
Kwa lazima upate mtu ambaye una chemistry naye.
Anakupa backup, yeah.
Sawa.
Alafu nina dereva wangu ambaye pia ndo amenishusha hapa.
Wow.
15.
15.
Yes, cameraman wako wawili.
17.
17.
Anaitwa Shamo na mwingine anaitwa Alkani. Security guard pia, mabodyguard nao wawili. Mmoja anaitwa Bright, mwingine anaitwa Chris.
20.
19 hiyo.
Imefika 20.
Chukua 17. Wawili ya bodyguard 19.
19.
Ya, na content wangu creator dogo mmoja hivi anaitwa Rama, anajiita ROMY JONS. Yeye ndo master kabisa. Mara nyingi pia ndo huwa ananishoot na simu, nakuwaga na clip mbili tofauti za simu ambazo zina uhalisia na zile ambazo edited. Na yeye sasa ndo anasimamia kwenye page zangu zote za Snapchat, Twitter, wapi wapi.
20.
Wa 20 hao.
Yeah.
Babu wao mpaka hapo ni 20.
Mimi nimekaa vizuri. 20.
Sasa Harris, unaweza ukaelewa logic yangu nilivyokuambia, msanii ni kiwanda.
Nakuelewa rafiki. Diga tu ni kiwanda.
Yani ni vile tunamview, yani how do we tunaamua kumwangalia vipi. Lakini msanii ni kiwanda kwa sababu Romy hajafikia huko anakotaka. Sasa imagine Romy akifika Hollywood.
Na 20.
Do you understand?
Kabisa.
Yani can you imagine the team ambayo inaweza
Ni watu 100.
Hapa tumalize wawili wa mwisho.
ikawa nyuma yake? Yeah.
Dereva wa crew anaitwa Roger na Dereva kuna Roja mwingine, mtu wangu wa nguo ambaye ndo yani anatuma tu manguo, anaitwa Duli.
Umeona tulichokuwa nimekiongea kile?
Na akituma basi siondoki, akituma siondoki.
Wewe hubishi.
Na mtu ambaye niko naye Masai.
Wakati nakuja huko akamwambia bwana nataka nitatokaje bwana?
Yani anatuma tu alafu upindui.
Akamwambia bwana wapi?
Wa mwisho personal assistant masaa 24 Alisamir ananiona pale.
Wow, that's great, that's great.
Yeah.
Romy Jones, mimi kuna kitu ambacho nimekiona na kimenishtua kidogo kwamba kuna taarifa zako nikitaka kukujua ni nani nazikuta in a very professional way.
Definitely.
Sasa nani yuko, nani uliona kwa nani? Nani alikwambia? Nani mastermind wako?
Watanzania hatujazoea hivi vitu hapa.
Hey!
Hapa nataka nimsahau mtu wangu bwana, mtu wangu wa graphics anaitwa Kazungu na mtu wangu wa IT anaitwa Keys.
Umeona sasa? Haya. Kwa 25 wako 30 basi tujue.
Yeah. Sasa huyo Keys yeye ndo vitu vyake hivyo. Bwana bro, tunatakiwa tufungue website. Bwana bro, tunatakiwa tufanye nini? Yaani yeye ni mtu, mimi Mungu amenibariki, watu wangu wote hawanywi pombe. Alafu ni watu ambao saa 9 usiku ukimwambia kwamba tengeneza artwork, baada ya dakika 5
Anafanya.
Amekutengenezea.
limeshuka. Kwa hata nikipata yani nimshukuru, inategemea mtu unaofanya
Kwa Bongo kuna vijana wa hivyo brother.
Wapo.
nao kazi. Alafu sasa mimi naishi nao ni kama
Kumbe wapo Harris.
Kumbe wapo. Saa 9 amekushushia. Sio kwamba bwana usiku nimelala nitakupa kesho asubuhi.
sasa mimi ninavyoishi nao ni mtu ambaye kwamba bro, kodi imeisha, nasukuma kodi.
Babu. Data nimezima data.
Bro, da leo sijala hii, nasukuma msosi.
Nice.
Yaani hivi kwamba kama mimi bosi wako basi itabidi ofisini tumemaliza.
Of course.
Kama mimi kaka yako kuna kodi, kuna nini, kuna msosi, kuna nguo, kuna nini, kuna raba.
Kwa nywila hiyo Harris.
Kwa ni family thing.
Romy, kuwajali wale watu ambao wanakuzunguka.
Unafanya nao kazi.
Yes.
Juzi nimemtumia hela akashangaa, huyo graphic designer akaona hii vipi, ngamba hiyo haihusiki. Hiyo tulia hiyo.
Yaani hiyo tulia hiyo mwanangu.
Nitakuja hapo na za Burundi hapo. Ndio inapokuwa. So yeah, ndio hivyo.
Nice.
Sawa. Kwa hiyo ndio sasa mastermind wake ni yule kijana wa kwenye website Keys ambaye ameshauri na akashaurika.
Keys anaitwa Keys, yeah. Lakini pia nadhani kusafiri sana. Kusafiri sana kunasaidia, ndio maana kuna ile kwamba hivi kwa nini tusifungue website? Na website ipo juu hapo.
Yeah.
Website baadaye sasa nikianza kutoa nguo zangu kwenye website ndo zinapatikana. Kuna nguo, kuna nini.
Designer mwenyewe sasa.
Yeah, kwa sasa hivi utakuta tu show zangu za mbele, utakuta namba za simu, utakuta profile yangu.
Okay.
Juzi pia Lamata kaniomba, akaniambia hivi una profile? Nikamtumia website pale, akasema mama mama, yani ndo msanii wa kwanza umetuma website.
Sikiliza sasa, sikiliza, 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 sikiliza nikwambie. Hiyo website ni www.romyjones.
John.
Romy na ROMYJONES.com.
Hivyo ni vitu ambavyo hatujavizoea. Na mi I can tell you Romy, yani sio wewe tu kama msanii, yani bahati mbaya hata professionals wengine unakuta mtu ni mhasibu, ni lawyer, yani hana hiyo profile.
Yeah.
Kwa sababu dunia ya sasa hivi ni dunia ya tech.
Yeah.
Yani mtu anatakiwa bwana, hey Romy, unamwambia ingia tu kwenye hii hapa.
Sahihi.
Utaona kila kitu unachokitaka. Kwa hiyo video, kazi, nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo shout out kwako.
Kabisa.
Romy, thank you so much. Romy, tungetaka pia nani ambaye amehusika au amekutia moyo, amekushika mkono mpaka hapo ulipofika.
Special mention.
Ya. Kuna watu ambao unaweza kuwataja majina yao kama unao 5, 6, 10, 20, wataje hao. Alafu tuwape maua yao tumalize.
Mimi bwana sina watu wengi sana. Wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz.
Yeah.
Diamond Platnumz, tumefanya kazi pamoja, tumeishi pamoja, ni mdogo wangu.
Ndugu wenu umesemaje? Ni mdogo wako?
Baba yake, as in mama yake na mama yangu ni mtu mdogo wa, yeah.
Okay.
Diamond Platnumz tumefanya kazi pamoja.
Kwa hiyo maua ya kwanza ni kwa Diamond Simba.
Yeah, mimi tumepishana mwaka mmoja, mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo. Lakini mimi ni mtu ambaye creative sana. Yaani mimi ni creative sana, lakini at the end of the day tukawa sasa tuna copy kuwa kitu kimoja, tukiongea ukiona hata DMs, hata ukiona DM zetu tunaongea future, tunaongea nini, tunaongea nini.
Mnaelewana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amenifanya mimi niwe hapa. Ukiachana na kunipush, ni mtu ambaye sasa kwa sababu tumepambana wote, lakini yeye ndio kwa kwanza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ndio nakuwa namwangalia yeye.
Okay.
Kama Diamond ana Rolls Royce afu kalala, mimi nani niende zangu kidimbwi saa hizi?
Imagine. Imagine. Imagine.
Umenielewa?
Uende kidimbwi ukafanya nini sasa?
Kama mtu ana mapesa na anakuja ofisini kavaa kanzu, basi unaona kwamba yo, I still have a very long way to go. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kwamba hata nipige show watu milioni leo bro, kesho huyo na sali zangu na tena, yani kwamba mbona huyu ndugu yetu yuko hivyo.
Takuwa humble.
Kwa hiyo ndio yeye. Wapo wakina Babu Tale, Salam, Mkubwa Fella, ni wale ni baba zetu kabisa ambao yes, mwanzo
Wamesimama pamoja na wewe kuhakikisha kwamba wanaenda mbele. Na hiki tumeamua sisi kwenye chimbo tu tuseme watu ambao huwa wametushika mkono, wametusaidia mapema.
Yeah.
Sio tusubiri mtu amekufa ndio anza kusema ah, kwa hiyo
Kabla sio mtu kaondoka,
kabisa.
Diamond maua yako, Babu Tale, Salam, wote mnapata maua yenu, mambo yaendelee mbele.
story nyingi, mapeji marefu Instagram.
Mwanzo ilikuwa tunaona kama yani wale wanajifanya wanoko sana, lakini ukishakuwa mtu mzima unaona kumbe sio unoko, ni ile mtu anakupush na nini, bwana
Naelewa.
Kusaidia.
Romy, Romy usifanye hivi, Romy usifanye hivi, Romy. Kuna wakati mimi nakunywa pombe walikuwepo bado.
Wanaambia Romy unakunywa sana pombe. Ah, wewe msimamishe bwana, usije kazini. Unajua zile kuna vitu wanakupush na kufanya nini. Ya, mwingine ni mke wangu ambaye nalala naye naamka naye, yeye ndo anafanya mimi nakuwa happy, unajua.
Taja jina basi angalau.
Ah, mke wangu ni sio wenu, ni mke wangu mimi, so haina haja.
Unampa maua yake tu. Basi mke wa Romy jamani, kama unaona kama ni wewe.
Hapo anakuwa anajua ni yeye. Actually mke wangu anajulikana, haina haja ya kutaja jina.
Anajua wewe basi hamna haja
Lakini hata hivyo mara nyingi kitu changu ni changu, ndio maana hata watu hawamjui mama yangu, hawajui kwangu, hawajui nini.
Of course. Yeah.
Napenda vitu vyangu vya familia viwe vya familia.
Umejitahidi kweli kujificha, imekuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Sasa wewe ndio mastermind wa kila mtu anayekusikiliza na kutazama sasa hivi. Kuna vijana wengi ambao labda wana ndoto kama za kwako, wana vitu wanafanya, ungepata nafasi ya kuambia maneno 5, 6, 7, waeleze.
Mimi nakutana na vijana wengi wanapambana na nini, wanakuja wananiomba riziki, napata chochote nawapa. Kuna mmoja mtaani hapo Mbezi aliniomba shilingi 2000. Nikashukia nikampa, kwa sababu nilipopitia mimi si dharau.
Yeah.
Kuna kipindi mimi natembea nasema nikikutana na mtu nikiomba akinipa tu 200 napanda gari naenda Buguruni. Afu ukipiga ile bro na 200 hapo mtu anakuangalia kama anakuona mwizi au mchawi.
Unataka nini wewe 200?
Kumbe wewe uliwaza kama Mungu akinipa 200 huyu nimepanda daladala. Kwa hiyo unakosa. Kwa hiyo unavyozidi kutembea kutoka Mikocheni mpaka Buguruni, tulikuwa tunakaa Buguruni na nabii mkubwa, alafu Mikocheni nashinda tu kwa sababu si ndio kule container kule. Kwa hiyo sasa ile ikanifanya mtu akiniomba hela yote mimi lazima nimpe. Yaani yeye atajua, yaani yeye atajua yeye.
Utajua yeye kama anahitaji kweli au vipi.
Ehe. Kwa sasa tunarudi kwenye point kwamba wale waliokuwa kuna wengine wapo Geita vijijini wanataka kuja town ya Geita.
Okay. Mjini.
Kuna wengine wako Geita wanataka kuja Dar es Salaam. Kuna wengine wako Dar es Salaam wanataka kwenda LA. Kwa kila ulipokuwepo, wewe unapotaka kwenda njoo. Wewe njoo alafu fika. Yaani kama tu wengine wanavyoendaga South kule kutafuta maisha. Wewe njoo, usiambiwe kwamba maneno ya kuambiwa ni mabaya sana. Ah, Dar es Salaam kuna wezi sana, hamna bwana. Ah, bwana wewe South unauana bwana, hamna bwana.
Nenda bwana. Wewe toka uende.
Nenda njoo, njoo, kuna watu wenye roho nzuri kama sisi, kuna wengine wana roho mbaya fresh. Yaani ukiomba
Na wapo kila sehemu hao.
Yeah.
10,000, mtu ukimwomba jela akikwambia toka mchawi mkubwa, achana naye, mtafute mwingine. Kwa hiyo wewe ni push push, yani hadi Mungu atakuchagua.
Amen.
Yeah.
Yeah.
Amen. Jamani, huyu ndio mastermind wenu leo ameambia kwamba kama una ndoto yako, unatamani kutoka mahali ulipo, kama uko kijijini unataka uende kwenye kata, kama uende kwenye tarafa, unataka uende
Usiseme Jumatatu. Usiseme Jumatatu.
Toka.
Hata mimi kuacha pombe sio kusema itabidi sasa nianze gym Jumatatu, hapana. Bora uanze usiku huu au kesho asubuhi. Yaani kama unataka kuja da bro, njoo sasa hivi. Usiseme kwamba mwisho wa mwezi ukifika.
Mwakani sijui
Ndio nitakwenda.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa hivi wewe uko mbele kwa mbele vitajuana wewe
yaani
Yes.
wenyewe.
manake hiyo nywila pia hiyo password kwamba sasa hivi maamuzi unatakiwa ufanye sasa hivi.
Yes. Sasa hivi
Papo hapo.
Ukizingua
imekula
Uendi tena,
unashangaa vitu
kwako.
ufanye.
vishachanganyika.
Basi sawa, tunakushukuru sana Romy kwa sababu umekuwa mastermind ya watu wengi.
Shukrani, shukrani.
Haya neno yako ulisema hivi litaishi. Na kuna siku moja sababu nilimsikia, nilimwona Romy aliniambia nitoke niondoke. Nilikuwa
Yeah,
Aliniinspire na nini, yes.
nataka kuondoka kwenda sehemu fulani hivi, nikaondoka nikaenda na ikawa ni vizuri zaidi zaidi.
sahihi. Kweli kabisa.
Na kitu kimoja cha mwisho labda tumalize.
Watu waendelee kutufuatilia tu Chimbo kama tulivyowaambia, tunaamini wamejifunza vitu kibao kutoka kwa Romy na tutaendelea kuja na vitu vingi zaidi Harris. Yeah.
Ambavyo vitatusaidia tuweze kutoka sehemu moja.
Of course kikubwa ni kusaidiana kupush. Unajua changamoto kubwa Harris ni kupata njia. Sa mtu ambaye ameshajipata, amejitafuta kwenye njia, akikuonyesha njia inakuwa easy. Yes.
Asante sana, tutembelee kwenye website yetu www.chimbodevelopmentfoundation.org. Lakini kama unafikiri kuandika maswali ukataka kumpata Romy pia unampataje, wala usipate shida, tuandikie tu email info@chimbodevelopmentfoundation.org, itakuwa vizuri zaidi. Tutembelee pia kwenye social networks za kwetu, tupo kote kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye X, Chimbo School of Thought, lakini kwenye YouTube account utatuona kwenye SnS, alafu itakuwa vizuri zaidi.
Yes.
Lakini pia
Pia kwenye podcast tupo Spotify, Amazon Music, Podcast Addict, Podchaser pamoja na Deezer. Unaweza ukatufuatilia huko kote ukatupata pia. Yeah.
wote mnayefanya kazi na Romy Jons, kwa chochote mnachokifanya, huyu ni mgodi unaotembea, ni kiwanda. Kwa hiyo sio tu usifanye anachokupa, wakati mwingine jifunze nywila, jifunze password, huwa anafanyaje kazi, ana communicate vipi, anafanya nini, huwezi kufahamu pia na kesho
Yes.
Naomba nimtaje mpige drums wangu, ataniua.
kutwa.
Benny the Drummer, shout out to you man. Ni kijana mdogo sana, na miaka 19 kama sio 18.
Na wengine kweli,
Lakini Diamond alivyomuona tu anapiga mara mbili akasema huyu mtoto ni hatari. Nikampa Diamond nikapiga naye kama mara mbili mara tatu, kamchukulia na passport, anasema tunaenda naye Marekani, tunaenda naye Dubai.
wow,
Bwana sasa mtoto nikamwambia muona tunachofanya hivi?
umeona sasa alifanya na wewe.
Yeah, kwa hiyo Benny the Drummer.
Kwa hiyo juhudi na bidii. Yes.
Yes, inaweza kukusaidia kwenda.
Na ni mdogo sana, yani ni mdogo sana.
Miaka 19, mtoto wangu wa kwanza huyo.
Yeah.
Na huwezi jua uko anakoenda Unajua watu wanaweza Password tu mzee.
Wakampokonya tena. Sahihi.
Yeah.
Basi sawa, tunakushukuru sana. Wakati mwingine tutakapokutana, hii ni Chimbo School of Thoughts. Asante sana.
Get in the know, come on and get the